Haki ya binti aliyefanyiwa ukatili tarehe 21 Oktoba 2024, mtandao wa kupambana na ukatili wa kijinsia Mkuki pamoja na mtandao wa kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu TANAHUT tunaungana na Watanzania watetezi wa haki za binadamu, hususan haki za wanawake na wasichana katika kukemea ukatili wa kijinsia uliofanywa kwa binti wa miaka 17. Kitendo hiki kilihusisha vijana watano na kimezua hofu kubwa na taharuki katika jamii. Mkuki na TANAHUT tunasikitishwa na mwenendo wa jeshi la polisi katika kushughulikia tukio hili. Maazimio na msimamo wa Mkuki na TANAHUT. 1. Uwajibikaji wa polisi. Tunalitaka jeshi la polisi kumchukulia hatua afande aliyetajwa kuhusika katika kutuma vijana hawa kutekeleza ukatili. Tunasisitiza kwa kuwa kwa mujibu wa ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya pili ya mwaka 1977, watu wote ni sawa na hakuna mtu aliye juu ya sheria. Hivyo basi, ukimya wa polisi unaleta taswira ambayo inaleta taswira mbaya kwa umma. Namba 2, usalama na haki ya binti. Mkuki na TANAHUT tunashauri mawakili watakao watetea watuhumiwa waepuke kumuuliza binti, bali wasimamie misingi ya haki na utu wa huyu binti. 3, uchunguzi wa makosa. Tunasisitiza kuona makosa yaliyotajwa ni machache, wakati ushahidi wa picha jongefu video unaonyesha makosa mengi zaidi, ikiwemo ubakaji wa kundi, usafirishaji wa mtoto kingono, ulawiti, kula njama ya kutekeleza uhalifu, kuteka nyara na shambulio la kudhuru. Tunataka makosa yote yaandikwe kwenye hati ya mashtaka. Namba 4, mtuhumiwa mwingine. Kuna mtuhumiwa mwingine ambaye anadaiwa kuwa chanzo cha ukatili huu, root cause. Tunataka jeshi la polisi kumkamata na kumfungulia mashtaka ya ubakaji, kwani alikuwa na mahusiano na binti mwenye umri chini ya miaka 18. Mwanaume huyu hawara yake afande anayewajibika kufunguliwa mashtaka ya usafirishaji wa kingono chini ya kifungu namba 6(1) na namba 6(4) cha sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, sheria namba 6 ya mwaka 2008 ikisomwa kwa pamoja na nyongeza ya sheria namba 2 ya mwaka 2022, Written Laws Miscellaneous Amendment number 2 Act of 2022. Namba 5, uwazi na uhusika. Tunataka na wahusika, tunataka wahukumiwe, watuhumiwa, tunataka watuhumiwa wa uhalifu huu wote wawekwe hadharani kwa majina na picha zao na kuondoa mashaka kuhusu utambulisho wao mahakamani. Unatakiwa utambue kwamba huyu ni mtoto na anatakiwa kesi yake, hata maswali yatakayoulizwa yajali hilo, hasa ukizingatia pia ukatili aliofanyiwa. Ukatili aliofanyiwa ni mkubwa sana, na inapaswa kwamba mawakili tunajua na tunaoenda mahakamani huwa tunajua maswali ambayo huwa wanawauliza. Saa nyingine anamuuliza maswali ya kumprovoke kabisa, na huyu kwa sababu ni binti yatamfanya ajisikie vibaya sana.
Wana makosa mengi, japo wameshtakiwa kwa makosa mawili. Inaweza kafika ukijumlisha afika hata 200. Vifungo cha miaka 200 kwa sababu ya makosa yao ni mengi kama atachajua nayo yote. Lakini swala la ubakaji tu tena kwa mtoto, unajua mtoto ni kifungo cha maisha au miaka 30 jela. Ni vifungo virefu yani. Sasa ukijumlisha na child pornography, ukijumlisha kama watawekea na hiyo abduction, kama ukijumlisha 30 30 30 inaweza kufika hata 250 huko.
Kifungo. Lakini mara nyingi mahakama zetu huwa zinasema the nani na run concurrently, maana yake kwamba kifungo adhabu zote zinaenda kwa pamoja. Ya, lakini chini ya miaka 30 sio rahisi. 30 au maisha kutokana na kosa alilofanya.
Maslahi ya binti ambaye ni mhanga na pia kuwa kiunganishi cha wananchi ambao wamegubikwa na simanzi na sintofahamu juu ya hatima ya binti huyu. Namba saba. Hatua dhidi ya polisi. Tunasisitiza kuwa kuhamishwa kwa RPC Teopista Mallya sio suluhu, bali ni
Kuna jinsi haki.
kunajisi haki na kukwepa uwajibikaji. Hivyo tunatoa wito hatua zaidi za kibinadamu na za kinidhamu na kiutawala kuchukuliwa dhidi ya askari aliyehusika. Wito kwa jamii. Mkuki na TANHUT tunatoa pongezi kwa Watanzania wote wanaoshiriki katika kukemea vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wito wetu kwa waandishi wa habari ni kuandika kwa umahiri na kuepuka lugha inayodhalilisha mhanga. Aidha, tunasisitiza umuhimu wa umoja wa jamii katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia na usafirishaji haramu wa binadamu. Tanzania bila ukatili inawezekana.
Linafanyika tunasema in camera, linafanyika katika mazingira ambayo hawaruhusu watu wengi wengi kuingia kushuhudia yanayoendelea, na hiyo ni moja ya msingi wa kumlinda yule mhanga wa ukatili huo. Lakini jambo la pili, kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai na sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu namba 6 wa 2008, imeweka misingi. Sheria hizo zimeweka makatazo mbalimbali kwa makosa kama haya. Moja ya katazo lililowekwa ni waendesha mashtaka pamoja na upande wa judiciary ambao ni mahakama, kuendesha kesi kwa namna ambayo inamrevictimize, sijui neno sahihi la Kiswahili, kwa namna ambayo inamrevictimize yule mhanga wa ukatili. Wanatakiwa wafanye nini ili kuzuia revictimization? Huwa tunasema kanuni inayoongoza uendeshaji wa mashauri kama hayo ni trauma informed. Kama mlivyoona, huyu binti amepitia kadhia kubwa sana mpaka hapo, amelawitiwa, amebakwa, amepitia mambo ambayo kwa umri wake kwa kweli maisha yake hatarudi kuwa kama alivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo tamko letu halilengi kuingilia mahakama, bali linalenga kuwakumbusha waendesha mashtaka, kwa sababu huyu binti mhanga ni mteja wa waendesha mashtaka. Ni lazima wajielekeze kwenye misingi ya kisheria na katika kila hatua ya kimahakama wahakikishe haki za huyu mhanga zimepewa kipaumbele. Hiyo ndiyo msingi wa hoja yetu. Asante.